Ni safari ya kilomita 65 hivi kutoka mji wa Kitale hadi kijiji cha Chepukat, eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi. Tunakaribishwa na mandhari haya ambayo bila shaka yanaashiria ni eneo lenye hali ngumu ya kimaisha katika eneo hili la Pokot Kusini. Na hapa tunampata Penina Chenegat. Japo amejifungua mapacha wanne hivi majuzi, hana budi ya kujitwika majukumu ya nyumbani kutokana na hali ngumu ya kimaisha inayowakabili wakazi wa hapa. Bila kusahau makali ya njaa ambaye amemlazimu kula matawi ya mwituni. Na msemo wa kuzaa si kazi bali kulea unajitokeza hapa. Chenegat ni mama wa watoto wanane. Anasema amelazimika kufunga uzazi kabisa kwani hakutarajia atajaliwa na mapacha hawa wanne. Japo anahisi ni baraka kwake kwani ni wasichana wawili na wavulana wawili. Lakini anatarajia kuwa na hali ngumu siku zijazo kutokana na uhaba wa chakula kwani mumewe anategemea vibarua ambavyo ni adimu.
Ee.
Unatarajia kuzaa watoto wengine baada ya hapo?
Aya tosha kikam.
Kwa sababu watoto nimekuja mara moja tu kwa mingi, ni mzigo kabisa kulisha hawa kabisa.
Majirani wanasema kuzaliwa kwa mapacha wanne ni ishara ya baraka tele, japo ni tukio geni kwao.
Watoto wanne wakizaliwa, hiyo inaashiria kuwa ni ishara ya baraka katika jamii ya Kipokot.
Aidha, wanakijiji wanasema wanakabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo uhaba wa chakula na huduma muhimu ambayo walazimu kutembea mwendo mrefu ili kuzipata. Kwa mfano, Penina Chenegat alilazimika kusafiri kilomita 150 hadi katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ili kujifungua.
Ndio tunaomba serikali yetu atusaidie hospitali na maji. Tunakunywa maji ya dam, na hiyo dam ni mbali kwa kwetu sana.
Sasa wanatoa wito kwa serikali kutoa chakula cha msaada katika eneo hilo, sio tu kumnusuru Chenegat na wanawe, bali pia wanakijiji kwa ujumla. Wanasema kuzaa si kazi, bali kulea ndiyo kazi. Ni msemo unaoafiki maisha ya Penina Chenegat katika eneo hili la Chepukat. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.